Watu wengi sana huamini mafanikio ya kifedha ndio mafanikio pekee duniani. Na watu wengi sana huamini kwamba mtu mwenye fedha ndio mtu pekee aliyefanikiwa. Kwa hiyo watu wengi pia huamini kwamba mtu asiyekuwa na fedha wanaona huwa sio mtu mwenye mafanikio, au wanaona hujafanikiwa ukiwa hauna fedha. Maokoto, si ndio? Lakini leo naomba nikwambie kwamba kuna aina nyingi sana za mafanikio. Na nilikuwa yani nimekuwa nikitafuta sana yani kwamba wapi naweza nikapata. Okay, ziko nyingi mbalimbali nimepata, lakini katika kitabu kimoja cha Napoleon Hill ambacho kinaitwa Think and Grow Rich, amejaribu kuorodhesha aina ya utajiri au aina ya mafanikio ambayo mwanadamu anaweza akawa nayo kwenye maisha yote, sawa? Kwamba kuna aina 12 ya mafanikio au kuna aina 12 ya utajiri ambao mtu anaweza mtu akipata chochote katika haya 12 inahesabika kabisa kuwa ni aina ya mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio hayana tafsiri ya moja kwa moja na hayana tafsiri fulani maalum, isipokuwa ni kutokana na kila mtu atakavyotafsiri kwa kile ambacho amekipata, kwa kile ambacho amestruggle, kwa matarajio aliyokuwa nayo na vile alivyoyafikia kwenye maisha yake. Kwa hiyo inaweza kuwa tofauti, tafsiri ya tofauti kwa kila mtu kutegemea na vile ambavyo anaishi. Kwa hiyo karibu sana. Leo hii nataka tupitie haya mafanikio 12 ambayo Bwana Napoleon Hill ameelezea katika kitabu chake cha Think and Grow Rich. Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana popote pale ambapo unatokea, tafadhali hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele, bell notification. Hili linahusu sana wale ambao wanatuona kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu naamini kuna wengi sana wanatuona kila siku. Unaweza kufikiri labda channel yetu imekuwa ni maarufu sana, labda tunafahamika kila sehemu, lakini huwa nakutana na komenti nyingi sana zinasema hivi, brother, yani sijui nilikuwa wapi, yani leo ndio kwa mara ya kwanza nakufahamu. Huwa nafurahi sana naona du, bwana, kumbe mimi hata sijulikani. Kwa hiyo ni hivyo bila shaka, kwa sababu TCRA walitoa statistics au takwimu ya kuonesha kwamba kuna zaidi ya Watanzania milioni 60, fikiria. Alafu kuna Watanzania wanaotumia mitandao ya simu kila siku na kuweka bando, yani hizi smartphones, Watanzania milioni 22 plus. Sasa fikiria, katika milioni 22 plus sisi tunasema ndio tunakaribia kupata subscribers 300,000, tuna subscribers 290,000 sijui na ngapi, si ndio? 290,000 ni nini kwenye milioni 22? Alafu milioni 22 ni nini kwenye milioni 60? Kwa hiyo umeona nafasi bado iko wazi na bado hatujulikani, si ndio? Kwa hiyo endelea kusubscribe ili tuendelee kusogea huko mbele, siku moja tuone hapa tuna hata Watanzania milioni 30 wamesubscribe. It's going to be amazing. So twende moja kwa moja. Bila shaka unapambana, unaamka kila siku, unaenda kwa shughuli zako ukitaka kupata mafanikio. Bila shaka kila mtu anatamani kuwa tajiri, kila mtu anautamani utajiri, si ndio? Je, mafanikio ni nini? Inategemea sana wewe unayatafsiri vipi, lakini ikiwa utaikosa tafsiri sahihi, huenda yakawa ndoto kubwa, kwa sababu huenda utakuwa hujui unaendea kitu gani, kwa sababu haya mafanikio yanamaanisha vitu vingi kwa watu wengi. Hebu tuangalie mtu ambaye alichambua kwa undani sana juu ya mafanikio ya mwanadamu, juu ya mafanikio ya kifedha pamoja, yani tuseme mafanikio kwa ujumla ya mwanadamu, sawa? Yeye aliweza kuandika mafanikio ambayo yani akayachambua katika namna 12 au utajiri katika namna 12. Halafu sasa ule ambao wengi wanauhofia au wengi wanautaja kwamba ndio namba moja, yeye kauweka wa mwisho kabisa, amesema huu ni wa mwisho kabisa. Lakini kuna mafanikio yenye nguvu zaidi ambayo haya mtu akiyafikia, basi tunasema mtu huyu amefanikiwa. So elewa vizuri, somo la leo ni zuri sana. So mafanikio ya kwanza au jambo hili ukiwa nalo, tunasema sasa wewe umetajirika kwenye eneo hilo na jambo hilo, wewe ni tajiri tayari. Ameandika positive mental attitude. Positive mental attitude tunaweza tukasema ni hali chanya ya akili. Yaani kwamba kama tayari hapo ulipo una akili salama, manake umeweza kufungua video kama hii unatazama, manake yes, wewe tayari ni tajiri. Wewe umefanikiwa tayari kwa sababu unayo positive mental attitude, au tunasema ni hali chanya ya akili. Ina maana akili yako tayari inafikiria sawa sawa kwamba muda huu ambao unautumia kupata material au kitu ambacho kinaweza kusaidia kwenye maisha yako, ungeweza kuutumia kwenye upuuzi mwingine, si ndio? Lakini kuna akili fulani ambayo imefanya upuuzi ukae pembeni, alafu ushike kitu hiki cha msingi. Hii inamaanisha kwamba hii ni ishara kwamba unaweza kuyafikia mafanikio mengine ya aina nyingine yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kumiliki akili hii salama ambayo ni positive.
Akili ya kujua kwamba hiki ni bora zaidi, nahitaji kujifunza, nahitaji kupata maarifa. So hongera sana. Twende kwenye mafanikio ya pili. Mafanikio ya pili anasema sound physical health. Wow. Kwamba afya bora ya mwili, sound physical health. Huwa mara nyingi sana anasema kwamba afya ndio utajiri wa kwanza, japo imewekwa namba 2 hapa. Kwamba health is the first wealth, kwa maana kwamba vyovyote vile utakavyopambana, mwisho wa siku utauhitaji sana mwili wako pamoja na akili yako. Na hapa ndipo tunapoingia kwenye afya. Umeona ile ya kwanza akili, na irudisha hapa, naisema tena kwamba mwili na akili vikiwa salama vitaweza kukusaidia kwenda mbele, kuaccomplish mambo mengi, kufikia yote ambayo ulikuwa unayawaza katika ndoto zako au malengo yako. Muhimu sana. Kwa hiyo akili iwe salama, ukiwa pia na afya njema, pia wewe tayari umefanikiwa. Hayo ni mafanikio. Kuna watu hawana afya hiyo sasa hivi, hata wawe wana shilingi ngapi benki, waulize, watakwambia thamani ya afya, na pesa yao still haiwezi kufanya chochote. Madaktari wapo wa kila aina dunia nzima wanazunguka na still hamna chochote kinafanyika. Inamaanisha afya ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo afya ya mwili wako iweke vizuri, itunze vizuri, kwa sababu huu ni utajiri mkubwa sana. Usiutumie vibaya kwa kuuchukulia poa kwa sababu tu hufahamu thamani yake. Kuna nukuu moja inasema, you never know what you have till you lose it, kwamba hauwezi jua ulichonacho au hauwezi jua thamani ya kile ulichonacho mpaka kipotee. Kwa hiyo kuwa makini sana. Okay, so twende moja kwa moja kuangalia mafanikio ya aina ya tatu au utajiri wa aina ya tatu. Anasema ni harmony in human relations, au tunaweza kusema ni umoja au utulivu katika mahusiano ya wanadamu, kwamba ukijiona wewe una mahusiano na watu ambao yana utulivu, you are in harmony, na hayo in peace, total harmony, kuna utulivu, kuna maelewano mazuri na watu wako na ndugu zako, inamaanisha tayari wewe upo kwenye njia ya mafanikio, kwa sababu kwa kutumia utulivu huo unaweza kuplani vitu na kuviendea vitu na kupata msaada kutoka kwa watu ambao upo nao katika utulivu huo na maelewano hayo. Kwa hiyo utulivu katika maisha na watu wengine kimahusiano ni moja ya utajiri. Kwa usije ukamdharau mtu au ukaidharau jamii fulani ambayo wanapendana sana, wanaishi kijamii, wanasaidiana, ukawachukulia wale ni watu maskini kwa tafsiri yako. Kwamba wewe huenda unawaita maskini kwa sababu ya kielement fulani tu, labda hawana pesa, lakini wale ni matajiri pia kwa element hiyo. Naamini baada ya somo hili kila mtu leo atakuwa na mtazamo tofauti sana juu ya mafanikio, juu ya utajiri na nini, na kuangalia nini nakitaka. Kwa hiyo tuwe makini. Tunaenda cha nne, amesema freedom from fear. Yani hii ni uhuru wa kuondokana au kutokana na hofu, yani kuwa huru kutokana na hofu. Ukijiona sio mtu wa hofu, kila saa mtu wa mashaka mashaka, unaogopa ogopa, sijui nani na nini, ina maana wewe tayari umefanikiwa, hauna hofu. Hata watu waje wakutishe tu, wakuletee mambo ya kipuuzi, unaangalia facts, unaangalia kwa nini, ni nini kinaendelea. Kwa hiyo sio mtu wa kushtuka shtuka, upo sawa na maisha yako, hauna hofu kwenye maisha yako. Kumbuka hofu ni kitu huwa kinawafanya watu wengi sana washindwe kutimiza ndoto, washindwe kuendea mambo mengi sana kwa sababu tu ya hofu. Kwa hiyo tulichukua hilo. Na ya tano amesema the hope of future achievement, kwamba matumaini ya mafanikio ya baadaye. Unaweza ukafikiri kwamba eti ni kitu kidogo. Sasa matumaini ya mafanikio ya baadaye ni mafanikio? Yes. Watu wengi wanapoteza matumaini baada ya kupata labda matatizo kidogo kwenye maisha, au wakiondokewa na wapendwa wao. Kuna watu wanapoteza kabisa matumaini ya maisha, na wao unakuta wanayumba mpaka wanapotea kabisa. Lakini ukiweza kuwa una matumaini kwamba japo leo mambo ni mabaya, ni magumu, ni mazito, kuna giza totoro, eh? Lakini nina matumaini kwamba kesho ni siku nyingine, itaanza vingine, kutakuwa kuna mwanga, nitakuwa na nguvu, nitakuwa na furaha. Wewe uko kwenye mafanikio tayari, na wewe umefanikiwa kwa upande huo. Kwa hiyo tambua hilo kabisa kuanzia leo. Ukiona kwamba yani hauna wasiwasi, unaamini kwamba kesho ni siku nyingine, japo leo nimelala njaa sijapata kitu chochote, lakini naamini kesho ni siku nyingine, na kesho ni siku nyingine tutapata. Ina maana wewe upo kwenye njia sahihi, kwa sababu elementi hii ukiitumia vizuri inaweza kukupigisha hatua moja na nyingine na nyingine, ukayafikia mafanikio mengine yoyote yale. Alright. Na ya sita anasema the capacity for applied faith. Capacity for applied faith, nafikiri hapa sana applied faith hapa anaongelea uwezo wa kuwa na imani fulani. Sasa haya ni mafanikio ya kiimani, na maana hapa pia yapo mafanikio ya kiimani. Kwa hiyo usiwaone watu wengine wana imani, wamekaa kwenye imani, wanafuatilia kama ni ibada zao au wanafuatilia imani yao, ukafikiria kwamba eti wale ni watu ambao wamepoteza, ni wapuuzi, hawana kitu, wameishiwa. Unawatafsiri kwenye nini? Sawa sawa. Kwa hiyo imani Inaweza kuwa ni mafanikio ya mtu, kwa sababu kumbuka nilikwambia mafanikio yanatokana na ndoto fulani na malengo fulani. Kwa hiyo kuna mtu fulani ana malengo ya kuhakikisha anadumisha mahusiano yake vizuri na muumba wake. Kwa hiyo imani yake inakuwa thabiti, anaamini kabisa katika dini yake vizuri, ina maana hayo ni mafanikio ya kiimani. Ukiweza kuwa na imani kama hiyo, ina maana unaweza uka-accomplish vitu vingi sana pia kwa sababu ya ule uwezo wa kuamini. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo haya ni mambo sita ya kwanza ambayo yanaashiria ni mafanikio na ni utajiri katika maisha ya mwanadamu. Kama hukuwahi kufikiria hivyo, basi kuanzia leo anza kufikiria hivyo. Na hata kama hutaki kufikiria hivyo, hebu weka kichwa chako vizuri, ukifikiria utagundua ndio. Kumbuka mambo sita ambayo nimesema, nikumbusha haraka haraka. Ya kwanza nimesema ni positive mental health, kuwa na akili chanya. Nimesema sound physical health, kuwa na afya bora ya mwili. Kingine nimesema harmony in human relations, kuwa na mahusiano mazuri. Ya nne nimesema freedom from fear, kuwa huru kutokana na hofu. Hofu inawakwamisha watu wengi sana. Ya tano nimesema the hope of future achievement, kuwa na matumaini juu ya mafanikio ya baadaye au maendeleo ya baadaye, kwamba naamini kesho itakuwa jambo zuri. Hiyo. Na la mwisho kwa sasa nimesema the capacity for applied faith, kwamba kuwa na imani thabiti kwenye jambo fulani. Mambo hayo sita. Hebu niambie hapo chini kwenye comment section. Niambie jambo lipi wewe ulikuwa unalifahamu tayari, lipi nimekuongezea leo. Lakini sio mbaya ukiamua kuwa mtabiri wa sita yanayofuata katika episode inayofuata baada ya hii. Karibu sana uniandikie hapo chini. Kikubwa zaidi ulichojifunza katika niliyosema leo niandikie hapo chini. Usisahau kushare kwa video hii, share link kwa watu wengine, share kwenye groups, kwa sababu masomo kama haya ni muhimu sana na ni nadra sana. Pelekea watu wajifunze. Watu wengi bado wana utata, hawaelewi vizuri kuhusiana na mafanikio. Ndio maana kila mtu anafikiria tu mafanikio ni pesa peke yake, lakini pesa ipo ya mwisho kabisa katika listi hii, ina maana ni jambo la 12. Kwa sasa, kwa heri, nitarejea baadaye.